Na viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wamemtaka Gavana George Natembeya kuipatia idara ya afya kipaumbele kwenye bajeti ya kila mwaka ili kuimarisha huduma za afya. Akizungumza baada ya kuzuru hospitali ya rufaa ya Kitale, mbunge wa Kiminini Morris Kakai Bisau aliitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana katika hospitali zote za kaunti hiyo, kando na kuongeza maafisa wa afya. Anasema kwamba hatua hiyo itasaidia kuwaondolea dhiki wagonjwa.
Born in this building. This was the maternity.
Begin from the last point about His Excellency.
Now the records on mortality, what is happening? Mambo ya afya imeletwa kwa ugatuzi. Health is a devolved function. We are getting billions of shillings. What is happening to our health system hapa kwetu? And I also want to take this opportunity to say that we don't have an excuse. Mwenyekiti kwa bunge kwa mambo ya afya ni Mheshimiwa Bokose, mbunge wa Endebess. Is from Trans-Nzoia. Waziri wa afya, nimeona juzi waziri amekuja amezunguka zunguka akapeana clean bill. Waziri huyu Daktari Dibora amechukuliwa juzi.
We are not closing the facility down. And some of those challenges are the ones we are addressing by relocating the services to this place. We have very good, spacious wards for surgical. At KCH, we have one theater for surgical, but here we are doing two theaters.
We are working on the question of ensuring that our mothers will not travel. That's the reason that has informed us coming up with Matunda Theatre, coming up with Saboti Theatre, working on the Cherangani facility, so that even at Cherangani X-ray Theatre and Maternity are up and running. Very soon we are operationalizing Tom Mboya, Mother and Baby.